Nataka kuwakaribishia Mheshimiwa Senator wa Kitui County. Si nimewaombea? Na inakuja iko Mheshimiwa Senator Enoch Kiio Wambua, karibu sana.
Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi huu yakuishe, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi nzuri ambayo ametufungulia siku ya leo kuja kwa kanisa kuabudu na kubarikiwa pamoja na nyinyi. Mchungaji ambaye ameleta neno la Mungu kwetu leo nimshukuru kwa sababu ametukumbusha kitu cha maana, kukumbuka kurudi kusema asante. Hiyo ni jambo rahisi, lakini kwa watu wengi inakuwa nzito sana. Hivyo mimi basi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mahali ambayo amewafikisha nyinyi kama kanisa la AIC Kakoneni. Tumeona jengo ambalo munaendelea na kulitengeneza na kuimarisha, na huo wimbo ambao nimeimba, that is a special dedication to the leadership of AIC Kakoneni, ya kwamba mkiendelea kumtumainia Mungu atawapandisha hata hii mlima, kwa sababu hili jengo ni lake, yale madarasa pale ni kazi yake, hii hospitali pia ni kazi yake. Mkiendelea kumtumaini na kumngojea, he shall be faithful to bring all this to completion for the glory of his holy name. Sasa mimi ile nitasema tu kwa sababu wenzangu washaongea maneno makali makali kuhusu maneno ya siasa, na unajua tulikuwa tunanong'onezana na party leader pale, asema sasa ukianikwa pale dakika 10 itakuwa ni ngumu, lakini sasa Mungu ametujalia kidogo, iko maneno kivuli kidogo hapa. Hii joto ambayo tunasikia pale ni kidogo sana kulinganisha na ile joto ambao Wakenya wamesikia chini ya uongozi wa Rais William Samoei Ruto.
Tuangalie huku wapi?
Na mimi ni kiongozi katika hii nchi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na pia mimi ni mtoto wa pastor, mimi mwenyewe mzee wa kanisa. Na mimi husema kuna mahali ambapo sisi kama Wakristo tulichengwa kidogo. Akaja amebeba Biblia anatuhubiria, tukafikiria yeye ni mtu mzuri, kumbe Biblia inasema ni mbwa mwitu amejifunika ngozi ya kondoo. Na kwa sababu tumeyajua yale, Biblia inasema God has not given us a spirit of fear, but he has given us a spirit of love, a spirit of power, and a spirit of sound mind. Sisi hatutaogopa kusema ukweli. Ukweli ni kwamba rais ambaye amekalia kiti katika Jamhuri ya Kenya, William Samoei Ruto, ameharibu uchumi wa Kenya. Ukweli ni kwamba huyo rais amefinyilia watu wa Kenya.
Na sisi tuko mbele ya Mungu siku ya leo kulilia Mwenyezi Mungu na kumuuliza, tafadhali Mwenyezi Mungu utuhurumie. Huyu mtu ambaye amekalia uongozi sasa, imefika mahali rais amekuwa ni mtu wa kujibizana na watu, mtu wa kutukana watu. If a president insults people, sasa imefika mahali sisi hatujui tunaenda wapi. But I am happy today kwa sababu aliye juu mbinguni ambaye maamuzi yake there is no appeal, yeye mwenyewe amezungumza na viongozi wa kanisa na iko wazi sasa ya kwamba ile mkono umeandika kwa ukuta, huo ni mkono wa Mungu, na hayo maandishi yanasema mene mene tekeli. Yaani ufalme wa Mheshimiwa Ruto umewekwa katika mizani, umeangaliwa, umeonekana hautoshi na unaenda kugawanywa na kupatiwa kwa maadui wake, kwa sababu yeye sasa maneno yake kusema tu kweli yamekwisha, ama huku yamebaki, yameisha, hajaisha, yameisha, hajaisha. Sasa tuombe Mungu atuonee huruma. Hii miaka 2 imebaki ni mingi sana, yaani atupatie kuvumilia, kwa sababu mimi sioni, I don't see any change in this government. Na nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kiongozi wetu Party Leader Kalonzo Musyoka. Bible says if the righteous rule, the people rejoice. But if the wicked are in authority, the people mourn. Mimi naomba Mwenyezi Mungu atupatie kiongozi ambaye kwa kweli, ukweli wa Mungu, anamuogopa Mungu, anaabudu Mungu wa kweli, ampatie nafasi ya kuongoza sisi kama Jamhuri ya Kenya kutufikisha pale mbele. Mungu awabariki, na nimeshukuru nimekuja huku huko Uchuso, mnasikia huko sasa, mimi huko ndio nyumbani huko, na nyumbani kabisa nitapigwa picha na Deputy Bishop kwa sababu nimesikia akisema yule missionary ambaye alifunza yeye alikuwa anatoka Mtunguni. That is my village. Hapo sasa ndio village yangu nyumbani. Na pia nimeona Reverend wetu Valani kutoka Chambo AIC. Asante sana kwa sababu ushirikiano, tuendelee hivyo hivyo na Mungu atubariki. God bless you so much.
Asante sana Senator Kitui County. I'm very happy.